Kwa akamwambia, bwana, kama unampenda binti yangu utabidi ufanyeje? Utabidi ubadili dini, usilimu.
Usilimu.
Basi mzee akasema hapana shaka, kwa sababu alimpenda mamangu. Basi akaamua kufanyaje?
Kusilimu kwa ajili ya mapenzi, hatari sana.
Asilimu. Aliweza kusilimu kwa ajili ya mapenzi. Wakaishi wakaishi, tukazaliwa katika mifupa ya Uislamu.
Ndio.
Jina nikapewa Nasoro, kakangu mwingine akapewa jina yake anaitwa Yahaya, na mdogo wangu mwingine wa kike akapewa jina anaitwa Rehema. Na kuna wengine ambao wako walikuwa ni nje ya wa mama yetu, lakini katika ndoa hii walikuwa tumezaliwa watatu katika mifupa ya Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye channel nambari 1 katika ulinganiaji kwa wale wasiokuwa Waislamu. Mimi jina langu naitwa Ramadhan Kuria Bin Kaguo. Leo alhamdulillah niko na furaha kubwa sana kwa mara nyingine tena kukutana na ndugu yangu, kaka yangu ambaye anajulikana kama Kinye Mkali kwa jina la usanii, lakini kwa jina lake rasmi alilopewa na wazazi wake atatueleza insha Allah. Tuko hapa katika jiji la Dar es Salaam katika nchi ambayo ni Tanzania. Wanasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mtukufu Rais Mama Samia Suluhu Hassani.
Samia Suluhu Hassan.
Karibu sana Bwana Kinye, wasalimia watazamaji. Alafu kwa sababu nimesema mimi na kutambulisha kwa jina la usanii, hebu tuambie jina lako kwanza, salimia kisha tuambie wewe ni nani.
Aha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nasoro bin Sinje. Hilo ndo jina langu jipya. Lilikuwa jipya zamani, nikaukacha Uislamu. Baada ya miaka 20 nimerudi tena katika dini ya Allah, dini ya kweli kabisa.
Allahu Akbar. Kwa hivyo wewe ni Nasoro bin Sinje.
Bin
Sinje.
Sinje.
Sinje manake nini?
Sinje bwana.
Na usiniulize Kaguo manake nini?
Na mimi nilikuwa nauza kago sababu unajua Kenya na Tanzania tunasema cultural tunataka kuendana endana.
Kaguo.
Kwa hiyo mimi ulivyosema Kaguo nikanawaza Kaguo ni kanguo kadogo dogo.
Kadogo kadogo.
Kwa hiyo ungeniambia mimi maana yake afu nikwambie maana ya kwangu kikwetu.
Mimi nitakwambia kwanza, niambie Sinje manake nini?
Sinje ni mtu ambaye shupavu. Haya ni majina kutoka Tabora Sikonge.
Aha.
Asili ya Tabora Sikonge ndio wanatumia majina ya Sinje.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndo maana yake.
Naam.
Ndio.
Right. Sasa hatuna muda mrefu, lakini tunataka kwa muda mfupi sana ambao tutakuwa nasemezana na bwana wa Sinje. Atuambie, maana amesema amerudi kwenye dini ya haki baada ya miaka 20. Atatuambia kilichomtoa kwenye dini na kilichomvutia tena ama kilichomshawishi kurudi katika dini ya haki.
Ndio.
Binafsi ni rafiki yangu, nimefanya kazi naye kwa muda mrefu.
Miaka mingi
Zamani kuna watu wanafikiri tu tulikuwa tunashuti nani za Dawah Mitaani, Dawah mashinani. Hapana, mpaka filamu tumefanya kazi ya kushuti filamu hapa za Bongo, hasa za zile za Kiislamu maadili.
kabisa. Maadili.
Bwana Kinye tumekuwa naye kwenye mambo ya kamera sana sana. Kuna picha moja hapo nikiipata nitakuwekea hapo, mpendwa mtazamaji uweze kuiona. Ni ya siku nyingi, miaka imepita alhamdulillah.
Miaka mingi sana.
Tulikuwa vijana wadogo wadogo, sasa hivi tumeanza kukaribia kuitwa wazee.
Wazee kabisa.
Bwana Kinye niliwahi kuzungumza naye na kumhoji nilipokuwa, maana mimi nilikuwa nampenda sana tangu zamani, namuuliza mbona Kinye wewe usiwe Muislamu? Ndo akanigusia siku moja akaniambia, mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislamu, lakini inawezekana nimesahau sahau some details, lakini mwishowe nikamlingania akasema nitarudi tu, nafikiria fikiria.
Tafikiri sawa kabisa.
Kwa hivyo baadaye alifikiria, akanipigia simu nikiwa Kenya, akaniambia kaka, nimesilimu tena. Nilikuwa na furaha Wanasema mpwito mpwito.
Mpwito mpwito, ungode, raha.
Kwa kusikia rafiki yangu sasa amekuwa tena ni ndugu katika imani. Bwana we, hebu tuambie historia yako kwa ufupi, kuzaliwa kwako na kuacha dini.
Mimi bwana nimezaliwa miaka zaidi ya 40 iliyopita katika mkoa mmoja wa Tanga. Huko Tanga nilipozaliwa, babangu alikuwa ni Mkristo, Mr. Paulo Sinje. Sasa akakutana na mamangu ambaye ni marehemu sasa hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilayhi rajiun.
Ni kama miezi 6 mpaka sasa hivi nimempoteza iliyopita.
Okay. Allah mrahamu.
Sasa yeye alikuwa ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo mzee wangu alivyompenda mama yangu, alipokwenda kwa marehemu babu, naye alikuwa sasa yeye ndo ukisikia wale wazee wa msikitini kabisa wale, yani yeye alikuwa ni mmoja wapo. Kwa akamwambia, bwana, kama unampenda binti yangu utabidi ufanyeje? Utabidi ubadili dini, usilimu.
Usilimu.
Basi mzee akasema hapana shaka, kwa sababu alimpenda mamangu, basi akaamua kufanyaje?
Kusilimu kwa ajili ya mapenzi.
Asilimu. Aliweza kusilimu kwa ajili ya mapenzi.
Hatari sana.
Wakaishi, wakaishi, tukazaliwa katika mifupa ya Uislamu.
Ndio.
Jina nikapewa Nasoro, kakangu mwingine akapewa jina yake anaitwa Yahaya, na mdogo wangu mwingine wa kike akapewa jina anaitwa Rehema. Na kuna wengine ambao wako walikuwa ni nje ya wa mama yetu, lakini katika ndoa hii walikuwa tumezaliwa watatu katika mifupa ya Uislamu. Kwa hiyo mimi nikaanza kusoma madrasa kama kawaida, nikana swali kama kawaida, mpaka ujana wangu unaanza kuingia mimi nikiwa Muislamu. Sasa vita vikaanza upande wa wazee kule, bwana. Bwana wewe mbona umeoa Muislamu bwana? Tutakutenga. Kwa hiyo ikawa ni back and forth, back and forth. Mwisho wa siku jamaa akatufuata marehemu mzee. Sasa tushaanza kuwa sasa hapo vibarobaro sasa kidogo tushaanza kuwa wakubwa.
Naam.
Katuambia bwana, nyinyi bwana mnatakiwa mbadili dini. Tukamwambia hatubadili. Tushazoea kwenda msikitini, tumeshazoea kufunga, tena tuwe Wakristo? Akasema hapana. Akasema sikilizeni, mimi ni baba yenu, na kama ni baba yenu nyinyi ni watoto wa nini? Wa kiume. Ingependeza mngefuata mimi ninachomfanyaje, ninachokitaka. Mimi nikakataa. Kakaangu wa kwanza akakubali. Sasa ikawa jinsi gani ya kuniconvince mimi nifanyeje niingie kwenye Ukristo. Akaenda akamfuata mdogo wangu wa kike, naye akamwambia bwana, wewe unatakiwa uwe Mkristo. Mdogo wangu naye akakataa. Kwa hiyo tukawa tuko wawili, ni kama tuko pamoja na mama yetu. Baadaye sasa zikaja convoy sasa, ndugu nini, bwana wewe vipi bwana wewe kwa huko ndo kwenyewe bwana. Nikakaa nikasema ngoja nimfurahishe tu mzee. Kwa nikaingia kwenye Kristo, akanibatiza.
Kama kusaliti imani.
Kasaliti imani sasa, nikabatizwa. Lakini sasa ndio ikawa sasa leo nakwenda msikitini, kesho niko kanisani.
Na.
Leo niko mafundisho, kesho niko madrasa. Nikaa nimepoteza nini? Dira. Kwa hiyo nikaendelea kukua mpaka nilipoanza kujitegemea. Mimi ndio kwa system yangu. Leo nakwenda kwenye dua, wanashangaa kwenye dua, nafanya dua. Nikaenda kanisani, wanafanya. Nikaendelea sasa, nilipoanza kukua sasa naanza kujitambua, nikakutana na mrembo. Yule mrembo akanivutia sana. Kumbuka mimi kazi zangu na studio, kwa sababu mimi ni cameraman, mimi ni editor, mimi ni sound engineer, lakini mimi nimesomea masuala ya mass communication. Kwa hiyo kwa professional mimi ni mwandishi wa habari kabisa yani.
Naam.
Kwa hiyo wakati sasa ninaanza kufanya shughuli zangu zile za kutengeneza muziki, kuna hizi zinaitwa kwaya hizi. Kala amekuja dada mmoja ambaye sasa ndio alikuwa ni mke wangu sasa huyo.
Pale kwenye kwaya.
Kwenye kwaya hapo.
Aha. Toboa siri.
Natoboa leo, natoboa kila kitu hapa. Leo siachi kitu hapa shwangu.
Aha.
Sasa kwenye utaratibu wa Kikristo wanapotengeneza nyimbo zao zile za dini wanakuwa na viongozi. Sasa mimi nikamwona yule dada nikampenda sana. Naona eh? Fika nikamwambia dada, mimi nifanyaje? Kwanza nikaanza kumletea tu vituko. Anaimba, nikamwambia wewe unaimba vibaya. Yaani bwana nimeimba vizuri. Ah, umeimba vibaya, unaimba kama mbuzi.
Aha.
Inatakiwa wewe uje studio nikufundishe jinsi gani ya kuingiza vocal vizuri, lakini ukiwa peke yako.
Umfundishe. Usije na mtu.
Ah, usije na mtu.
Ah.
Tumekaa bwana, Ehe, yule mwalimu bwana alipoona hivyo, mwalimu wake akaja.
Shaanza kukuona vizuri.
Sasa mwalimu si mwalimu naye alikuwa anamtaka yule.
Mm.
Kaja pale studio. Kuja studio pale akasema bwana mimi ndio mwalimu. Nikasema mwalimu, si umeshamaliza kazi yako kufundisha nyimbo? Mimi masuala ya vocal arrangement mimi ndo najua, nimfundishe masuala ya crescendo, stoccato nini, si baritone, masuala ya muziki, huyu nimweke sawa.
Mm.
Yule mwalimu akasema bwana mimi sikubali, utaratibu wetu wa kanisa lazima tuje wote. Nikamwambia haina shida.
Mm.
Mimi nikawa mix ya vibaya ile sauti yake nikaitia auto tune, yani ilipotoka hawezi kuamini.
Mm.
Kwenda kule kama viongozi wa kanisa akasema mbona hii kazi imekuwa mbovu hii? Nikamwambia nimeongea na mwalimu, nimwambia yule dada aje kufanya vocal peke yake, lakini inaonekana kwamba mwalimu bado ameweka mkazo.
Mm.
Basi uongozi wa kanisa uongozi wa kanisa akasema bwana mwacheni aende, kwani shida ni nini?
Kumbe mwenyewe umevuruga. Sasa.
Kwa hiyo akaja.
Mm.
Kwa hiyo alipokuja nikampangia session ya peke yake.
Mhm.
Ndio nikaanza kumwambia sasa, sikiza nikwambie, mimi yote nimefanya mimi nakupenda. Sitaki kuzunguka huku kulia wala kushoto.
Mm.
Kaniambia unanipenda, kaniambia wewe dini gani?
Mm.
Sasa hapo nikaanza
Unajua?
sasa unataka kunipenda wewe dini gani?
Aha. Mm.
Nikamwambia mimi Mkristo.
Mm.
Hapo ndo nikafanyaje hapo? Sasa nikaamua sasa kwenda kuingia kwa mzee moja kwa moja. Baada hapo tukaanzisha mahusiano.
Mm.
Baadaye tukaenda tukawa marafiki marafiki marafiki, nikaenda kutambulisha kwao, yule akawa mke wangu na nikazaa naye.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikahama moja kwa moja nikahamia sasa kwenye Ukristo rasmi.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nafanya kazi, nikatoka sasa studio yangu nikaa nafanya kazi na hizi asasi za manabii hawa mara nini, nikiwa katika vitengo vya TV.
Mm.
Kwa sababu kwenye TV nipo kwa transmissions, sijui kurusha, kufanya nini, kule TV watu wa TV wanajua kuna kazi nyingi.
Naam.
Kwa hiyo sasa nikaamua mimi niende kwenye TV. Kwa sababu kwenye TV sehemu yote utaniweka nipo, kusema cameraman nipo, kusema editor nipo, kusema graphic nipo, kusema mtangazaji nipo, kusema chochote, yeye kokote mimi nipo.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye siwezi kumtaja jina hapa, ambaye sasa hivi ni billionaire, sasa hivi yuko Kenya.
Mm.
Ana pesa sana. Ndio mimi ndio nikaa kwenda kuhariri vipindi vyake vya TV.
Mm.
Na ndio huko ndipo nilikuja kuyagundua yale nilikuyaona mimi katika miaka hiyo yote, nikajua bora nirudi nilipotoka.
Mm.
Huko sikupaelewa.
Safi kabisa. Kwa hivyo sasa ndo ukawa umeoa, alafu ulioa kanisani au tena ilikuwa ni ile kamwiste?
Ya tukaoa. Hiyo ilikuwa kanisani.
Okay.
Ile kanisani ile.
Mm. Kavishana pete.
Kanisani kuna ndoa za kanisani sasa hivi kulingana na sijui kila nchi ina utaratibu wake wa kutoa vyeti.
Naam.
Kama hapa kuna sijui institution gani, sipendi kuitaja sana.
Mm.
Kuna yapo makanisa ambayo yanaruhusu kutoa vyeti vya kiserikali, na yapo makanisa sasa hivi hata vyeti yaani unaozeshwa tu yani hivi hivi kibubububu tu na kwenda kule.
Naam. Mm. Safi. Mm.
Kwa hiyo haikuwa vile official sana, ilikuwa design hiyo.
Naam.
Kwa hiyo mimi hapo nikaingia katika Uislamu, nikaingia kwenye Ukristo, nikawa sasa niko committed katika Ukristo.
Mm.
Na nimefanya kazi kubwa mpaka hawa watu wamekuwa matajiri, kufanya promotions na nini, matangazo kwa muda wa miaka mingi, na kuweza kuisoma dini ya upande wa pili.
Mm. Naam. Huyu rafiki yangu ni msanii, sijui ameacha usanii atatuambia, lakini mimi najua yeye ni msanii kwa siku nyingi na amekuwa akifanya sanaa pamoja na wasanii maarufu kama kina marehemu Mzee Majuto, Allah mrahamu.
Aha. Majuto, marehemu Jengua, marehemu naye pia
Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Kingwendu, pia niliona wanafanya fanya kina Mkojani na wengineo.
na Kingwendu wapo, wakina Mkojani, kina Mkojani.
Na
Kwenye tuseme katika sanaa huko tulikuwa tunazungumzia kwenye dini, kwa sababu unajua kwa Tanzania media house ukiwa nayo unaweza ukafanya multiple kazi tofauti tofauti.
naam. Mm.
Unaweza ukaamua ukafanya movie, unaweza ukafanya yani, kwa sababu mwisho wa siku katika media yoyote huwezi ukategemea tu kusema tutegemea habari, lazima kuna vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo pia kwenye sanaa ni sawa sawa.
Sasa na nataka nifike hapa sasa. Umeshaingia kanisani na umeoa na labda umeanza kubarikiwa na watoto. Ilifikaje ukajikuta sasa umekuwa ni msanii?
Okay. Usanii kama nilivyosema, unapokuwa wewe ni producer wa muziki, yeye ni tayari hapo, yani tayari ni msanii.
Mm.
Unapokuwa editor, cameraman, tayari ushakuwa msanii. Kwa historia ya usanii, hapo nilikuwa nimetaja historia ya studio na mke wangu, lakini kuna historia ya mimi kuwa mimi nilikuwa kwenye kundi moja linaitwa Kaole.
Naam. Mm. Mm.
Kipindi kile kina marehemu Kanumba.
Mm.
Na kipindi kile kiongozi wetu kwa Chiki. Kwa hiyo kipindi kile nipo kwa, lakini bado nilikuwa tayari mimi na production.
Mm.
Nafanya production. Na kuna baadhi za movie za Marehemu Kanumba nyingi tumeshiriki kuzi analyze.
Mm.
Kwa sababu Marehemu Kanumba alikuwa ni mtu anafanya kazi na watu wengi sana.
Naam.
Sasa kujikuta kuwa msanii wa kuigiza ni kwamba nilikuwa mimi ni director. Nilikuwa niko studio natengeneza vitu vya studio, labda nimetengeneza kama kaswida. Kaswida pia nimetengeneza nyingi sana, kaswida hizi. Kama kaswida ya mwalimu, kuna kaswida za Arafa Sanjari, kuna kaswida nyingi za Madrasa Shop.
Nakumbuka Arafa nimemfanyia kazi pia.
Kipindi kile kwa una design makava.
Nilikuwa na design, nilikuwa designer bado.
Wewe atoka mbali jamani huyo. Alikuwa na design makava. Kwa hiyo sasa kwenye usanii nilijipata baada ya mimi kuwa naandaa kazi.
Naam.
Nikienda kwa sababu mimi nachekesha, nikienda nikiwaelekeza wale kina Kingwendu wanacheka. Kwa sasa kama wewe ulotutunga unacheka, kwa nini wewe usicheze? Kingwendu kwa nini usicheze? Nikamwambia hapana, nyie chezeni, mimi nataka niuze CD nipate nini pesa.
Naam.
Kwa hiyo nikajikuta tayari nikasema hebu ngoja nicheze mwenyewe. Kucheza tu ya kwanza aya ikawa massive Tanzania. Kwa miaka ile nilikimbiza.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta baadaye nikaja kufanya biashara hiyo, nikaja kuwa msambazaji wa CD, kipindi kile DVD, nikaanza kumiliki wasanii sasa na mimi, lakini baadaye biashara haikuwa nzuri.
Naam. Mm. Mm. Sasa najua tukianza kuongea kuhusu usanii tutaongea mengi sana, lakini lengo la mimi kukualika na kuketi nawe ni kwa sababu hapa tunazungumza kuhusu dini.
Ndio. Sawa kabisa.
Najua kila mtu ana, tunasema ups and downs. Ulipoacha dini na ukaingia katika mahusiano, umeanza familia, ni mambo gani ambayo labda yalikuwa unaona hayaendi sawa kwa kuwa umebadilisha dini, labda hayakupendezi, au uliingia na ukaridhika uko kwenye dini hiyo?
Nilipoingia nilikuwa mtu kama nimeingia lakini sina uhakika na kile nilichokuwa nikifanya kwa 90%.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa nasema hivi ni kweli au si kweli? Hivi ni kweli au si kweli?
Mm.
Lakini ukitaka uweze kupata bahati ya kujua dini yoyote ni lazima uipractice, alafu baadaye utaona nisha practice naona kumbe hii ina hiki na hiki na hiki, tofauti na kwetu tuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakwenda kanisani naenda kuombewa, lakini kutoka hapo nikiona sielewi, sitaki kuchoka kwa lengo baya au ku point finger. Nikiona sielewi nakwenda kwa ustazi kule tunafanya dua. Afu naona mambo yanafanyaje? Yanaenda. Hata nikasema yani nilikuwa na hizo sintofahamu, lakini
Yaani mguu mmoja uko huko na mwingine huko. Mm.
baadaye sasa nika sasa hata huyo mke wangu sasa wote tulikuwa tunakwenda kufanyia dua kwa tunapopata shida tunakwenda kusoma dua kwa maustazi na walimu.
Mm.
Wakati kuna sehemu tungeweza kwenda kuombewa. Na kwa sababu dini ni imani, imani yako wewe unavyoiweka ndivyo wewe utafanyaje utavyokuwa.
Naam.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani sio sana, lakini nilikuwa bado mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Until kuna kitu kilitokea ambacho singependa kukifanya kukisema hapa, kilinivunja moyo sana.
Mm. Naam.
Nadhani nikiseme tu.
Kama hakitomkwaza mtazamaji, labda unaweza ukakisema.
Sawa. Hii inaweza ikawa ni fundisho.
Mm.
Wanao manabii sio wote ni wabaya.
Manabii.
Manabii. Sasa hivi kuna karama na
Manabii gani unakusudia? Manabii gani? Kwa sababu sisi, subiri kidogo, maana sijui akaanza kufagilia.
nilikuwa sijamaliza hapa.
Na kukatiza eh?
Tuendelee. Endelea.
Safi. Sasa mimi najua nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurani 33:40.
Sawa, sawa. Ndio.
Sasa wewe kama kuna nabii mwingine hapo kama kuna nabii mwingine labda unamsifia sijui ni mzuri, anza kuanzia hapo sasa.
Sasa hapo unanitisha, nitakuwa system nitakusema hicho.
We sema tu, unajua hasa niko safi, waje huko.
Maana inataka tuwalinganie watu waje.
Mm. Unajua, samahani, hao naita manabii katika cheo cha kujiita nabii anaweza kuwa anakosea, lakini labda katika utu na utendaji kazi akawa ni mtu mwema.
Huyo sasa Rahama sio mimi.
So nisikuwekee kizuizi cha kujieleza.
Mimi hapa nilikuwa niko katika ofisi za manabii. Niishie hapo.
Sawa.
Ndio maana nasema sasa katika hiyo ulichosema sawa, mimi nataka kueleza fact ambayo ilikuwepo huko. Mimi nadhani hapa wananiangalia hata hao manabii wananifahamu.
Naam.
Kwa sababu yapo yanofanyika katika unabii ambayo mimi nilichukua sikuona kama yako sawa.
Mm. Mm.
Na kwa Tanzania hapa huyo nabii ambaye nilikuwa nafanya naye kazi alipewa masaa 24 tu ya kutoka nchini kwa kitu alichokifanya.
Naam.
Na mimi tulikuwa tunarusha katika mainstream kubwa hapa Tanzania.
Mm.
Kubwa kabisa, tulikuwa tunaruka live kila Jumamosi, tulikuwa na vipindi vitatu.
Mm.
Na alikuwa na watu wengi. Na watu wakawa wako kama yani si nisemeje, yani alikuwa na wafuasi ambao akisema chochote kinakuwa. Sasa mimi kwa sababu gani pale nilipoanza imani yangu kunitoka, mimi niseme kwa upande wangu.
Naam.
Siku moja tulikuwa tumekaa, mimi nikiwa napiga hizi picha huwa naangalia, sisi tunasema cameraman, tunaangalia kitu kinaitwa center of purpose.
Mm.
Unapiga picha unaangalia center of purpose. Mimi center yangu ilikuwa ni kupata picha ambayo ikienda kwenye hewani ikonvince watu waje. Kwa hiyo huyo nabii alikuwa anatubariki pia na sisi. Na kwa sababu mimi wananiona, mimi nimefanya kazi na manabii wengi wakubwa Tanzania. Kama watakuwa wapata nafasi ya kuniona, wananiangalia.
Naam. Mm.
Nikitaja majina hapa tusije tena tukashindwa pa kuhemea.
Mm. Sawa sawa.
Manabii unaojua wewe wakubwa Tanzania.
Mm.
Mimi nilikuwepo katika system ambayo system hiyo ilikuwa inaitwa mitume na manabii, ambao huo mfumo ulikuja ukafa ukavunjika, hawakuelewana.
Mm.
Kama utakuwa unafuatilia wewe nadhani utajua kule. Na mimi baada ya kujua baada ya manabii kwa manabii wenyewe kwanza kukosoana, mimi nikaona hii kwangu tena sio, kwa sababu mimi nilikuwa namtafuta Mungu wa kweli. Mimi mtu wa imani she.
Mm.
Naona kwa sababu naamini kazi ya Mungu haiwezi kuchezewa na watu wawili watatu. Kiimani, kwa kila mtu na imani yake anapowaza yeye. Sasa yule bwana siku moja alisema, bwana, maana nataka sitaki point finger wote, nasema huyo kama Watanzania wanakumbuka hiyo ilikuwa. Akasema tuko kanisani, akasema okay, fungeni milango wote. Leo nakwenda kumkamata mchawi. Nilikuwa na sasa mimi nikasema mbona hii, mbona kama surprise leo sijui. Tena mchawi tena kaingia saa ngapi tena?
Mm.
Mimi nikachukua mashine yangu nikaweka begani. Nataka nimuone huyo mchawi inakuwaje.
Naam. Aha.
Basi akapigwa maombi pale, pigwa maombi, bwana mchawi akatoka huko bwana. Nikimchukua kwenye kamera ya mchawi, mchawi anavurusha viti. Unaweza ukafikiri gari inakuja inagonga viti.
Mm.
Kabeba gari kalala pale mbele. Kwenda kulala pale mbele chini akamegalagala na nini. Baadaye yule nabii akasema nataka mtoeni hiyo kitu hiyo kwenye nini? Fungueni vifungo. Funguo jamaa kuta kuna ilizi. Sasa mimi nikaanza kwa ilizi tena. Sio mbaya, niko kazini. Kasogelea paka pale, kaizumu ile ilizi, kuizumu nikaona ilizi na ina hema. Nikasogea. Ananiambia vipi kijana? Naambia nabii, naona ni kitu kama naona kama ina hema hiyo.
Mm. Mm.
Akasema akasema hiyo kitu kidogo sana hiyo.
Inapuma. Aha.
Siogope. Unaweza ukaitoa. Akasema mimi siishiki hiyo.
Eh.
Hiyo kitu mpya sijai kuona. Basi akachukua ile kitu akaikata. Akaanza kuikanyaga. Kanyaga. Kanyaga. Hiyo watu wakitafuta interview ipo kwenye YouTube mpaka sasa hivi ipo.
Mm.
Bwana, ile ilizi lilipuka.
Mm.
Ikaruka juu. We, watu walimjua Mungu.
Mm.
Imani ilikuwa.
Kila mtu mguu anasema mguu niponye.
Kila mtu kimbia sasa, kila mtu anaongea, yani kila mtu anasema anajua sasa hii kitu ndio, yani hapa ndo Mungu afanyaje? Ameshuka.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu siku ile imani ikaongezeka. Sasa mimi nikajikuta tu ni moyo wangu tu nimejisikia vibaya. Yani hii inakujaje kanisani hapa? Lakini sasa si yani sasa nataka nifafanue. Kwa Tanzania hapa kuna makanisa aina mbili. Kanisa as kanisa na kuna ministry.
Makanisa huwa yanakuwa yana
Mm. Pia Kenya ni hivyo hivyo.
Sasa ministry maana ni huduma mtu binafsi. Kwa hiyo sisi watu wote mnamfuata mtu anavyosema, anavyoongea na Mungu.
Naam. Mm. Ministry.
Ministry sasa hiyo ya kwamba na mimi nilikuwa naitwa kwenye ministry nyingi sana.
Mm. Yeye ndiye minister. Mm.
Nikikaa hivi bwana, oya, mchukueni jamaa yule, yule jamaa anatengeneza vizuri kazi yule.
Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa, yani mpaka pale mimi nikaa nasikia hii kitu gani tena hii? Lakini nikasema anyway, hebu nione itakuwaje. Nika edit vizuri ile kazi ile. Baada ya kuedit ikaruka siku ya Jumamosi. Rama.
Mm.
Hey. Watu walikuwa wanapiga simu. Walikuwa wanapiga simu watu aina hizi mbili. Watu wa kwanza wakasema nyinyi washirikina.
Mm.
Watu wa pili walipiga simu wakasema jamani, baba ana nguvu sana, anapatikana wapi? Sasa zile simu nikabaki mimi nifanyaje? Nimeduaa sasa, yani sielewi. Kwa sababu katika kukaa nimekaa makanisa tofauti Roma wapi, lakini sasa naona hii mbona kama style ni mpya.
Mm.
Basi sasa nikasema hapana, hebu ngoja niongeze. Nikamtafuta yule nabii, nikamwambia bwana hii nini? Kaniambia mchawi. Nikamwambia naomba kuongea na mchawi. Akasema nataka kuongea na mchawi? Eh. Ah, hapana bwana, wewe mchawi kashaondoka. Nikamwambia naomba nimuonye. Sisi tunatengeneza vipindi, tuna vipindi zaidi ya vipindi, huyu jamaa alinunua redio zote. Tuna vipindi zaidi ya 50. Naomba tupate content. Na kweli nilikuwa ni yangu ni hivyo hivyo. Huyu nikamfuata. Nilipomfuata yule kijana alikasirika. Mmefanya kitu gani bwana, mnipiga picha? Hatukukubaliana hivyo bwana. Mnaweza kwa TV mitakuwaje? Mimi na wazazi, mimi na nini? Namsikiliza sasa. Nikamwambia kwa sababu gani? Hem, nipe. Kwa nini wewe una hamaki kusema una wazazi? Kwani shida ni nini?
Mm. Naam.
Wewe si umekombolewa?
Mm.
Eh? Umetoka hata kifungo hicho.
Mm.
Ah, mwanangu unajua, mwanangu unajua, mwanangu. Baadaye jamaa akafunguka bwana. Mwanangu nikwambia pale bwana hamna kitu kama hicho. Mimi ndo nimefanya zile mambo zile. Nikamwambia eh?
Ilikuwa kwenye macho au ni ndo uchawi wenyewe au?
Hapo alificha.
Mm.
Hapo hakutaka kuwa specific kama ni chawi, kama ni nini. Ila mimi nafanyaga hizo issue. Da, yani nikajisikia vibaya sana.
Kwa hivyo
Ah, sasa
sasa hii safari yako ilifika wapi sasa ndo ukaanza ku
ngoja sasa hapo kuanzia hapo sasa. Sasa nini outcome ya ile kitu baada ya kufanyika? Kwa sababu huyo jamaa alikuwa ni Mkenya ambaye Tanzania alipewa tu masaa 24 atoke.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Tuliposha kile kipindi siku ya ibada palikuwa hakuna pa kukanyaga.
Mm. Nyomi.
Palikuwa hapana pa kukanyaga.
Mm.
Watu wamejaa, wamefurika magari, yani nafika sini ikabidi tuongeze kamera sasa ziwe nyingi, nikaongeza na crew yangu iwe nyingi, masicha wao wengi, twende live.
Mm. Mm.
Akasema safi sana, umeedit vizuri kile kipindi, umeedit sana. Mimi nimeedit, lakini nimeedit kitu ambacho na hakika kabisa kina era.
Mm.
Baada ya hapo nataka nimalizie sasa, nikwambie ilikuwaje mpaka turning point yangu kusema ngoja niangalie utaratibu mwingine.
Mhm. Mm.
Alipofanya vile akapata mwaliko sehemu moja inaitwa Mwanza.
Mm.
Sasa angalia sasa hapo ndo nikwambie sasa hata wenyewe kwa wenyewe wanakuwa hawana msemo mmoja katika hizi ministry.
Mm.
Fika kule Mwanza, akasema Mwanza kikatokea umoja wa mitume na manabii wa Mwanza. Acha wa Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam hapo walivurugana wakatukanana sana, na kuna mchungaji mmoja alijitoa akasema mimi sipo, hiyo haiwezekani. Wakalumbana lumbana, ile kitu ikatoka. Waliokwenda Kenya wakaenda Kenya, kwa sababu hapa kwa Tanzania Wakenya wengi ndio manabii wakubwa hapa.
Yaani
Yaani
Wakenya
Wakenya Tanzania ndio manabii wakubwa hapa Tanzania.
humu. Aha.
Yaani ukisema 90%
Mm.
manabii wakubwa ni Wakenya.
Mm.
Tulipokwenda sasa kule Mwanza sasa, kwa sababu hawa manabii wana nguvu, nasema nguvu za Mungu wanasema.
Mm.
Kufika kule, tumefika siku ya kwanza, siku ya pili wakaniita wa manabii wa kule sasa.
Mhm. Mm.
Wakaniambia kijana, kaambia nini? Wewe uko na huyu nani, huyu nabii mko wote?
Mm.
Nikamwambia siko naye bwana.
Mm.
Kwani vipi? Anachofanya chu jamaa huyu tuna mashaka nacho sisi katika ulimwengu wa kiroho.
Mm.
Huyu jamaa anatuharibia sana.
Mm.
Anachokifanya ni nje ya utaratibu wa Mungu.
Naam.
Na tunawatabiria, tukatabiriwa.
Mm.
Ikifika tarehe fulani, mwezi fulani, huyu jamaa hatakuwepo katika nchi. Na itatokea 1, 2, 3.
Mhm.
Wanasema kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tunakusii, kama wewe unampenda Mungu,
Mm.
achana na huyo jamaa, achana na hizi system.
Ndio.
Wewe ambao unatengeneza hizi content zinakwenda viral, wewe ndo wa kwanza kabisa kushtakiwa, kwa sababu unajua unafanya nini.
Mm.
Nilikuwa nasema mbona kama imekuwa kwangu mimi jamani, mimi sio nabii.
Mm.
Wewe unaoshika kamera unajua.
Mm.
Pale wakaja watu maskini wanakuja wanaumwa. Kuna vitu vifanya sasa hapa inabidi niviache kama hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa tulipotoka Mwanza, kumbuka sasa wale manabii wa Mwanza waliokutana nao. Kwa sababu haya sio maneno yangu, wale manabii kwa manabii wao wenyewe wakatabiri kwamba wewe tunakupa mwaka huu hauishi, kama utaendelea na huyu jamaa yatakukuta mabaya. Naona? Na kweli tulivyorudi toka Mwanza, mimi nikamkabidhi vitu vyake. Alikasirika kwanza, akasema inakuwaje ndugu yangu, mbona unaacha, mbona niache? Nikamwambia ndugu yangu, mimi ninaona moyo wangu unaniambia hii kazi niache. Kwa sababu gani? Naona kuna vitu ambavyo si hivi, yani kutoka katika ministry yako wewe sielewi vitu gani vinafanyaje vinaendelea. Basi baadaye tumekaa, wakawa na mkutano mwingine Dodoma. Walipokwenda Dodoma tu, askari wa Tanzania wanaga mchezo. Walipofika wakakamata kanisa zima.
Mm.
Mimi hapo sipo hapo. Kanisa zima likakamatwa.
Mhm.
Alafu sasa yeye huwa ni mjanja, alikuwa yeye anakujaga mwisho, anatanguliza watu kwanza, mnaenda kufungua mkutano, alafu ndo anakuja mwisho.
Mm.
Wakakamatwa wote, waumini wote. Alivua njoo akasema aje. Basi alikuwa na connection, akafanya connection, hamna, ikashindikana, ikabidi watu sasa wenye wazazi wao, wenye wa ndugu zao, wakabidi wafanyeje? Wafuate Dodoma. Wakaenda kuwatoa. Walivyorudi yeye akata ametulia. Baada ya hapo sasa ikaanza kuja kesi tofauti tofauti, mara kwamba anachukua hela anaziombea, akishaziombea anatumia, watu wakaanza kuzidai. Ikawa sasa kesi. Baada ya hapo sasa ndo akaambiwa kweli, bwana wewe, kwa Tanzania sasa unajua palivyo hapa, tunakupa masaa 24 unatakiwa urudi Kenya.
Mm.
Basi yule jamaa akarudi na akapigwa stop, hakuna ukanyaga Tanzania tena.
Mm.
Basi yule jamaa akawa amerudi Kenya. Kwa hiyo ule utabiri wa wale manabii wale wa Mwanza ukawa umetimia.
Ukatimia.
Akasema, baba. Kwa nini ndio hivyo?
Da. Ah.
Yaani siwezi kuongea Bwana Ramadhani.
Mm, sasa.
Ndani ya miaka 20 na experience, kwa sababu nimetengeneza vipindi vingi na nimesogeza hawa manabii. Mimi sasa hivi sina maisha, lakini hawa nimewapa maisha, wananiona, wanajua na wana majina makubwa Tanzania, ni mabilionea. Kuna siku tu nilikwenda kumuomba nabii mmoja, kaambia ndugu yangu nina shida, nilikuwa na kodi tu imeisha hii. Bwana, yani paka kumpata ni utafikiri yeye ndo Mungu mtu.
Mm.
Nikaambia lakini jamani, wewe ndugu yangu umekuja hapa unatembea kwa miguu kabisa na kupokea mimi kwenye studio yangu, unatengeneza vipindi. Nisaidie basi. Anisaidie wala nini. Akasema unajua nini? Maana sirudi kwa Mungu wangu tu unapata shida huku. Kwa sirudi kwetu. Nikampigia rafiki yangu mmoja nikamwambia ndugu yangu, bana mimi nataka nitengeneze mwisho mwema wa kwangu. Huku napopaona nagombana na Mungu. Kwa sababu mimi najua, na mimi bwana sina na bahati gani nikishika kazi ya mtu yoyote, yani nakwenda
Lakini ya kwako?
ya kwangu haiendi.
Mm.
Baada ya hapo sasa nikaanza kufilisika vibaya sana. Ndio story kama watu wanakumbuka video ya mwaka juzi.
Kuna kipindi nilikuja nilikuta ulikuwa na hoteli.
Magari yakaungua moto nini, nilikuwa na hoteli hapa Kariakoo.
Mm.
Yaani ikashika moto, magari yakaungua moto, nikaachana na mke wangu.
Ilishika moto, magari yakaungua moto. Ndio.
Mtu ambaye nilikuwa namiliki zaidi ya milioni 100 kwenye akaunti, nikaa sina hata la kula hata 100.
Mm.
Nikasema ya Allah nikumbuke. Najua kuna sehemu nimekosea na kurudia. Naelewa kaka hapo. Na kurudia. Nilikuwa mtu nikienda huko, nilikuwa na gari zangu. Vitu vyote viliondoka vote.
Abi bwana, anetoa anetwaa ni Allah. Nirudi kwenye dini yangu.
Ndio kaamua sasa kuliko kugombana na Allah urudi kwake kabla ya kumrudia.
Kabisa. Kwa hiyo kuna rafiki zangu. Sasa kumbuka ni kwamba marafiki zangu ndo nyinyi. Ndo na bwana rudi kwenye dini. Ah, ngoja kidogo bwana, subiri kidogo. Ngoja kidogo. Huku mbona kama huku mimi na huku mambo sio mabaya huku kama kusuli huku. Bwana Kinye wewe, mrudie Allah.
Silimu.
Silimu. Ah bwana, ngoja kesho bwana.
Ni kweli kwa wale ambao hawajatazama ile video haikuwa ndefu sana, lakini kidogo aligusia gusia, lakini naona kama kaenda kwa kina.
Lakini
Na kabla hatujatamatisha, we ni mtu wa mitandao, we ni mtu wa kamera. Mi mwenyewe najaribu tu kubambanya bambanya, hata watu wengi sometimes sina hata mtu wa kamera, lakini watu wananiambia mbona hamweki vipindi, mbona hamweki vipindi.
Kweli
Hasa wewe unafanya juhudi gani sasa angalau sasa na wewe kufikisha ama kutumia mtandao na taaluma uliokuwa nayo kufikisha Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu?
Sawa. Hilo wakati narudi kwa Allah, hiyo ilikuwa ni ahadi kwangu mimi sana kwa Mungu kwamba kwa kipaji nilichokuwa nacho na kwa elimu niliyokuwa nayo,
Naam.
ukiangalia upande wa pili wenzetu wana nguvu sana, kwa sababu najua kwa sababu gani wana nguvu. Ukiangalia upande wetu wa Waislamu, TV unazihesabu, lakini pia hizo TV zenyewe ukiziangalia, nimetembelea TV tofauti, ziko duni sana kwenye vifaa, kwenye teknolojia na hata jinsi ya kuandaa vipindi. Tofauti na vipindi ambavyo unaviona Uarabuni vya Kiislamu na vipindi vya hapa. Kuna mengi ambayo yanatakiwa yafanyike. Kwa hiyo mimi ile nguvu nilikuwa natumia kule, nataka ni transpose nitumie huku. Kwa hiyo tayari mpaka sasa hivi nishafungua channel yangu ambayo pia nayo inalingania. Na wewe umeniinspire sana. Nadhani wakati unaanza channel yako nilikuwa nakuangalia nasema huyu naye, huyu naye. Lakini ndo wewe umefanya kitu kikubwa. Wewe mwenyewe umeniinfluence mimi. Sasa angalia sasa mimi ndo unakuja kunihost.
Safi.
Unaona Allah alivyokuwa mzuri.
Naam, naam.
Na niseme kwenye Uislamu kuna raha shehe.
Alhamdulillah.
Kuna raha sana. Hakuna jambo langu ambalo lina tofauti sasa hivi.
Sasa kwa kuwa maadamu karudi, tumpokee kwa mikono miwili. Na huyu ni ndugu yetu Muislamu, mashallah, mpaka anafika kumtafuta na kumhosti. Nimependa sana maamuzi yake.
Ndio.
Na mimi sina kawaida ya kuambia mtu apeane namba yake, lakini kwa kuwa nakuamini na kupenda, labda kuna Muislamu pahali ameguswa na stori yako kwamba uliacha Uislamu ukaenda kule kanisani ukawa mtu mwenye jina, ukaingia kwenye sanaa ukawa nyota yako iko juu, unajulikana, lakini mambo yakaenda segemnege, amerudi chini, ndio ameanza sufuri sasa kama Muislamu tena, dunia umeipa mgongo.
Tofauti. Naanza sifuri sasa hivi. Kama Muislamu. Hey, na hasira kabisa nyingi.
Sasa una channel yako, utatuambia tu jina ama ndo bado?
Channel yangu. Sasa hapa jina ni kuna ninachoangalia sasa hivi mimi nimefocus katika walimu wa madrasa kwa sababu pia nilisoma dini alafu nikaachia njiani.
Ndio.
Alafu sasa hivi japokuwa ni kaumri kameshaanza kukimbia, mimi shia nataka nisome shangu bado nina nisome.
Urudi usome. Bahati yako hapa Tanzania vyuo viko vingi, maustadhi ni wengi, mashehe wako wengi, mashallah.
Viko vingi sana. Na sasa hivi wakati nina nia ndo naona kitu hii ngumu sana jamani. Bwana we, elimu ngumu sana. Yaani kwa sasa mimi nilivyoona vile nikatafuta walimu wa madrasa kuangalia maisha yao, kuna walimu wa madrasa wengi kwa Tanzania maisha yao ni duni sana.
Naam. Allah akijalia utanitembeza kwenye baadhi ya madrasa ambazo unashughulika nazo, ila nakupa nafasi uweze kutoa namba yako ya simu kwa mtu ambaye angetaka kukufikia, kuwasiliana nawe, labda kutaka kujua unamsaidia vipi ndugu yetu amerudi, na huenda labda anahitaji kushikwa mkono ama kupigwa push kidogo.
Mimi bwana, kwa namba na tunatumia namba za Tanzania ambao unaanza na +255 ambayo ni nisitaje Kiswahili au Kiingereza.
Wewe si unajua English?
Okay, now if you want to find me, you can find me through my Tanzania, the postcode starts with +255 655 194001. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp.
Lakini unaweza ukanipigia, lakini email unaweza ukanipata kwa babalade6@gmail.com.
Babalade.
Babalade, hiyo ni email. Kiswahili unasema ni jumlisha 255 655 194 001, if I'm not mistaken. I think I'm correct.
Right.
Yes.
Kwa hivyo huyo ni Nasor Msinje.
Nasoro bin Sinje.
Eh?
Yes.
Na hii Kinye vipi?
Hii Kinye ni jina ambalo lina miaka mingi limezoeleka. Kinye Mkali.
Kwa hivyo ni la kujibandika tu.
Hili ni walibandika mashabiki bwana, watoto wa Kinye.
Okay.
Lakini sasa hivi pia ninataka sana kulingania na inshallah maono yangu hii TV iwe sio kwenye online, baadaye iwe TV kabisa, kwa sababu nimesomea bwana mambo.
Naam. Inshallah. Maana umesomea mass communication. Kwa mtu ambaye labda angependa kufanya kazi na Kinye, ni mtu ambaye amesomea, namba ya simu ameshaitoa, nitaiweka hapo inshallah.
Pia Sasa
Kwa labda yule ambaye labda ako na matatizo ya kusikiza ama kusikia. Kwa hivyo inshallah tutaendelea na program na Bwana Kinye hata nje ya studio kule mitaani na mashinani, tuweze kuwaletea mambo ambayo yanaendelea huko ya da'wa, na tunakukaribisha sana tena katika dini ya Uislamu. Wewe ni ndugu yetu. Huko ulikuwa umeenda, ulikuwa umekosea, lakini ndio hivyo, Allah akakujalia umepata nuru tena.
Mashallah kabisa.
Na wote ambao wanatamani kuwa Waislamu, tupigie namba ya simu ambayo iko hapo kwenye screen yako, na vile vile kwa wale ambao wangependa kusupport hii kazi, vile vile hiyo nambari iko na M-Pesa. Kwa wale ambao mko Kenya na uko na M-Pesa yako, unaweza ukalipa kwa lipa na M-Pesa ili kuchangia katika harakati za da'wa kupitia till number ya 558297 na itakuletea jina la Straight Path Association. Kwa hivyo kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kushukuru sana, na kama ni mara ya kwanza kuingia katika channel hii, kumbuka kusubscribe. Unaweza kuacha comment yako hapo kama ni maoni, maswali na mapendekezo, na vile vile unaweza ukatupigia. Nikimalizia, usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wengi wapate ujumbe. Wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam,
Usisahau kubonyeza kile kikengele.
alama ya notification, kengele ile.
Na kengele ile uwe notified.
Exactly.
Yep.
Thank you.